Na kwa sababu amesema simama Wamariamu. Huyu ndugu yangu Wamariamu, si mnamjua? Tafadhali tuache hiyo. Wamariamu anatoka kule Naivasha na yeye ni MCA sasa kwa mara ya tatu, na yeye sasa pia tunaenda kugombania kiti cha Senate. So nitampa tu nafasi dakika moja aseme jambo, alafu ndio nimwalike dada yangu bwana Governor. Karibu sana. Eh? Eh? Eh. Haya. Okay. Asante. Haya basi. Okay, sawa. Okay, Karanja. Tumpigie bwana Karanja makofi. Ya mwisho tu mlikubalie kusema hivi, watu ya Nakuru. Nyinyi mnajua Nakuru vile imekuwa kwa muda, na Nakuru imekuwa ikiwa na shida sana, especially wakati wa uchaguzi. Ni majukumu yetu ku make sure hatutakuwa na mambo ya vita katika Nakuru County. Sisi tufanye uchaguzi, watu wataamua ni nani watakayechagua, na kama vile Arama amesema, nisijipigie debe, lakini kwa dada yangu ambaye ni Madam Governor, kwa kweli hakuna, na tumetembea kwingi, ni vigumu sana kupata gavana ambaye anakuja katika harusi, na si hii peke yake. Tumekuwa naye Bahati, amekuwa kwa harusi ya msichana fulani, tukaenda Naivasha, tumeenda harusi zaidi ya 5. Sio urahisi kumpata gavana ambaye anateremka mpaka anakaa mahali kama hapa. Tumpigie makofi. Mimi nitampigia debe hii wakati pale mbele tunapoenda 2027, tumpatie hatamu yake ya kuweza kwenda kuendesha mambo yale ambaye ameanzisha, aweze kumaliza katika hatamu yake ya pili. Tunakubalia watu ya Nakuru, tutampatia gavana na nafasi wa miaka mingine 5. Hebu nionyesheni kwa mikono. Asante sana. Ninasema hivyo kwa sababu ninajua majukumu ile ako naye na maoni ile ako naye na yale mambo anataka kwenda kufanya katika kaunti yetu ya Nakuru. I wish you all the best, my dear governor. Mwenyezi Mungu akufungulie mipaka na akufungulie mipaka na akufungulie barabara unapoenda kutafuta tamu yako ya pili. Ya pili niwaambie tu kwa wale ambaye na mimi nataka kusema kwa kweli, tuliitwa tukaenda na pale kidogo kwa mkutano, niweke tu kwa kurekebisha. Tulipatiwa nafasi katika kila constituency, nafasi ya watu 20 20. Na nafasi ya watu 20 20 tukiwa na constituency 11, unaona tunaingia karibu 200 and something. Alafu provincial administration ambayo inaongozwa na machifu wakaambiwa walete idadi hiyo nyingine. Na ni kwa sababu rais alitaka kuongea na wale opinion shapers katika Nakuru County. Kwa wale ambaye hawakuweza kwenda, tunaomba msamaha kama hukuweza kufikiwa. Hawa MCA kwa mfano Fadhili aliambiwa alete yeye na alete mtu mwingine mmoja. Sasa unashindwa kule, ataenda biashara, ataenda wapi? Nataka tu kuelezea kwamba haikuwa, lakini kuna siku ambayo inakuja ambaye tumeitishwa watu 5,000 pale pale State House. Sasa tutaweza kushika namba na kuweza hata gavana nilimhurumia. Gavana ambaye anaongoza constituency 11 anapatiwa nafasi 50 peke yake. Sasa atachukua wapi, awache wapi, na ni constituency gani atachukua awache kule kwingine? But kwa sababu ya wisdom yake akaweza kuchagua watu ya tabaka mbalimbali. Mimi kwanza nafasi yangu 20 ambaye nilipatiwa, 10 nilipatia mandugu zangu maimam na wazee ambaye walikuja kunitembelea katika hii mipango ya hii. Nikawaambia kwa sababu mko 10, Nissan moja twende. Nikabaki na nafasi tu ya watu 10. Na kwa kweli walisikia, na niwaambie tu ya kwamba rais wetu atatutembelea hivi karibuni. Ninajua kumekuwa na maswali mengi.
Kijana mmoja ambaye nilienda naye ni kijana wangu PA. PA wangu hapendi rais kabisa, na nikamwambia wewe humpendi rais, ametualika kule, ningependa kukupeleka umsikize wewe mwenyewe. Ukishamsikiza sasa uje uniambie kama utabadilisha maoni. Na kwa kweli alipoenda akamsikiza, tulipotoka nilimwambia namba ya rais ndio hii, wewe mtumie message umwambie kama maoni yako vile ulikuweko na sasa vile ulivyo. Na kweli alimwandikia. Sasa kujibiwa ndio sijui kama amejibiwa, but kwa kweli alitoka pale kama amebadilisha maoni, kwa sababu kuna uongo mwingi unaendelea hapa nje ya kusema ya kwamba tunataka kukianza SHA, kwa sababu kama yeye kwanza alikuwa akisema ati Ruto anataka kukula ile 104 billion ya system, lakini aliposikiza rais akasikiza, ikiwa kama kwa NHIF mama mmoja anazaa mara 89, mama mmoja hivi amezaa mara moja, mbili, 89. Kwa sababu gani? Ya udanganyifu. Mtu anakaa tu na kusema Margaret Wanjiru ID namba hii amezaa nursing home, amezaa medical mara 59, na ni watu tu wanaiba pesa ya serikali. Unakuta mtu ambaye alituambia juzi NHIF yake alikatwa miguu mara sijui 18. Sasa alikuwa akiuliza, na huko na miguu miwili, hii mara 18 ya kukatwa mguu ni gani hii? Na huwezi katwa kipande hapa unakatwa pale, kwa sababu ya nini? Lakini SHA inatoa kwa sababu it is online, na unaweka kidole inakudhibitisha ni wewe. Kwa hivyo alikuwa akituelezea, na huyu kijana wangu alisema amesikia, ameelewa kwa nini lazima mambo ya nyumba, mambo ya SHA, mambo mengine ambayo, na rais ako na maoni mazuri kwa nchi yetu na hapa Nakuru County. Na ninasema ni asante kwa sababu mnanisikiza. Mimi nitamlete tu hapa. Haya, mwingine ni huyu, tumpigie makofi huyu. Ni mmoja wale wazee walinitembelea. Anasema alikuwa hampendi kabisa, lakini hiyo madakika alimsikiza. Wengi wanasemaga ati Ruto ako na juju, atukimsikiza anakubadilisha mara. Mimi nakwambia Ruto, hata kama wewe huwezi msikiza, akikuja hapa si kwa sababu ati ni kwa sababu anasema ukweli na ni kwa sababu ako na facts na statistics, sivyo? Kwa hivyo wakati itakapofika tutazunguka tukimwombea kura naye apate mitano, na wale ambaye watakubaliana na sisi tutaenda kwa barabara moja. Kama haukubaliani na sisi pia tunakuambia nchi yetu ni ya demokrasia, sivyo? Lakini ile kitu naye tunakataa katakata, na hii governor wetu alimwambia mambo ya insecurity, mambo ya polisi kushika watoto wetu kwa ile njia, na akatoa kweli, alitoa mwelekeo akasema polisi yote ambaye atakiuka sheria kwa ile mambo akipatiwa kazi atachukuliwa hatua yeye mwenyewe, kwa sababu si vyema. Nimeona kijana mmoja juzi kwa Arama, alikuwa kwanza nasikia ni Mtanzania, alibeba panga anaigwarisha kwa lami namna hiyo, anapigiwa tear gas hata hakimbii. Lakini huyo mtu kweli, hata si tukauliza huyu ni nani jasiri namna hii? Kumbe nasikia si mtu ambaye kichwa yake iko poa, ama sasa namtetea. Lakini walisema huyo kijana alishikwa na Arama amemtetea, na wakasema kichwa chake sio kizuri, na akawachiliwa kwa sababu serikali haitaki kwenda kwa hiyo barabara, sivyo? Mwisho ni kwa wale mavijana wetu pia tunasema polisi wetu ni lazima wajibike. Hawezi kuta tu bondeni, unakuja unavamia bondeni, unashika vijana ovyo ovyo. Kama Gikaria ana makosa, hata mkimwambia chief ama mwambie imam, ninataka Mohamed yule mtoto wa fulani mumlete police station. Imam huyu ataenda amchukue tu amwambie unatakikana police station, badala ya kuja bondeni na kushika watu 100 wakitafuta kijana mmoja. Na mnajua vile wanakuanga. Ukishafika pale ndio utoke, si unajua ni nini lazima ufanye. Na sana ni Friday. Ukirudi upige hesabu ya Friday, Saturday, Monday, unaona. Kwa hivyo tutaomba, na ninashukuru gavana wetu alimwambia rais wetu maneno ya security na kuprotect vijana wetu. Si namna hiyo? Kwa hayo mengi na machache, munikubalie sasa.
Kwa wale ambaye wameketi kwa viti tu, tusimame kwa heshima tumkaribishe gavana.